Mzinifu akiomba msamaha atasamehewa. Muongo akiomba msamaha atasamehewa. Na mwizi akiomba msamaha atasamehewa. Ila mtu anayefanya shiriki hawezi kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Je, mnaweza kuniambia mlikuwa mnafanya nini hapa?
Huyu hawa ndo alioniambia tuende tukawaroge.
Ah, Maua, muogope Mungu. Usije ulinipeleka kwa mganga wako.
Haina haja ya kutupiana mipira ikiwa kila mtu alizaliwa peke yake na atakufa peke yake na atazikwa peke yake na atahukumiwa kwa matendo yake. Hivyo basi nyinyi wote ni wafuasi wa shetani, tena ule mzee muongo kuliko viumbe wote hapa duniani. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Haya, fukueni mlichokichimba hapa chini na muende mwambie shoga yenu yote mlodhamiria kwake, na muombe radhi mbele ya mume wake.
Hawa, naomba ili jambo tuliishie hapa hapa. Ili jambo liishie hapa hapa, mimi siwezi kuendelea nalo. Nishaliona kwangu lishakuwa zito. Siliwezi kabisa. Hebu liangalie lile baba lilivyoshuka. Limeshukia sijui wapi huko. Kama Freemason, yani mikononi alivyovaa, yani jitu linatisha. Ndugu yangu tukiendelea naye hapa sisi tutakufa.
Maua, hivi unajielewa unachokiongea hapo? Hivi ulisikia mganga anavyotuambia? Yeye alienda kwa mganga. Wewe unataka uende msikitini au uende kanisani? Ha? Sikiliza Maua nikwambie. Hivyo ni vitisho tu. Hakuna lolote.
Hakuna chochote. Hakuna chochote. Aya, kina kuna kukimbiza nini? Kama ulikuwa na ujasiri kiasi hiko, kwa nini kubaki pale? Mimi sitaki. Sitaki unishirikishe kwa kitu chochote kwa sasa hivi hawa. Baki nalo peke yako kama unataka kuendelea nalo. Umeelewa?
Sikiliza Maua nikwambie. Hili jambo tumeanza wote na lazima tulimalize sote. Sijui unanielewa? Alafu hii ni lazima, sio ombi. Utake usitake utafanya.
Sawa. Lakini nitabaki nyuma yako kama kufa uanze wewe, sio mimi tena. Nitabaki nyuma nyuma tu. Mbele utatangulia mwenyewe.
Haijalishi uwe nyuma au mbele, mizali uwepo.
Sawa, tuondoke.
Dunia imejaa dhuluma, mama dhuluma.
Mjomba. Shikamoo. Karibu.
Nikaribia wapi? Eh? Hivi wewe Mengi una akili timamu wewe? Eh? Kichwa chako kinafanya kazi wewe? Eh? Hivi una akili au una mimavi tupu imejaa kichwani huko? Eh?
Kwani kuna tatizo gani mpaka unanikoromea kiasi hicho?
Yaani hujui kosa gani? Eh? Hapo unapokaa ni kwako wewe. Wewe huoni wanaume uziwa wamelipa kodi, wametoa gharama zao, umekaa na tumbo tumbo lako tu hapo. Eh? Wewe mjomba wewe utakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Sasa mjomba, mbona unanitukana sasa? Hapa mimi kwa mpenzi wangu na pia anafanya kazi.
Una uhakika kwamba yeye ndo analipa yeye na kwa mshahara upi? Eh? Mimi nimepigiwa simu huko, niko kazini huko, mjomba wako anashinda shinda kwenye majumba jumba ya watu huku, nikajua uongo, nimekuja kujihakikishia. Eh? Mjomba, unasahau sheria zangu mimi? Eh?
Mjomba, basi yaishe.
Ehe, wewe usiongee kabisa huko ndani. Usiongee. Yaani wewe ndo unaniharibia mjomba wangu. Mpaka sasa hivi simuelewi, hana mbele wala nyuma. Eh?
Mjomba wewe, sikiliza nikwambie. Ndio nakwambia sasa hivi, nisikilize vizuri sana. Sasa hapa ninavyonyanyua mguu wangu, najua sheria za nyumbani unazijua. Si? Unasikia? Nakwambia hivi. Nadhani sheria za nyumbani unazijua. Nanyanyua mguu wangu hapa, hakikisha umefika nyumbani. Pumbavu.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu ukae.
Ah, asante. Nimekuja tu mara moja kukuona. Mambo vipi?
Niko poa. Vipi ulikotoka? Salama au kuna shida kazini?
Wala hamna shida, kila kitu kinaenda vizuri.
Haya, niambie. Kwa ajili yangu? Nashukuru.
Ah, Fatma, mimi ni binadamu mwenye moyo wa nyama. Tafadhali usinikatili. Hebu jaribu kutumia hata sekunde moja japo kunifikiria. Yes? Naumia. Okay, fine. Nilipita tu kwa ajili ya kukupa hiyo zawadi. Fatma, uwe na siku njema. Kweli.
Nauliza swali langu kwa hii dunia, umeficha siri gani? Kwani kila mafanikio ni lazima yapitie kwa waganga? Ina maana njia kwa Mungu ni lazima uwe maskini? Na ni nani anayeweza kumpa thamani maskini? Hakuna. Hakuna zaidi ya kumdharau tu. Tazama Kasongo anapopewa heshima, fursa na kila mtu katika jamii yetu. Ama kweli kichwa cha mjinga ni adhabu kwa miguu.
Nachokitaka katika maisha yenu hakitowezekana. Yaani namaanisha nyota zenu zimekufa kabisa, sio kufifia, bali zimekufa kabisa. Mtaendelea kusota na kutembea suruali zikiwa zimetoboka kwenye makalio mpaka mwisho wa dunia, mpaka mnaingia kwenye mchanga. Ila kuna njia za kufanya kama mnataka kuinua na kufufua nyota zenu. Lazima mfanye kafara, na kafara hizo sio zingine, kuna kafara aina hizi tatu. Katika kafara hizo tatu inatakiwa kafara moja ndiyo ishike. Kafara ya kwanza inatakiwa baba, mama, dada au mwanao hawe msukule. Namaanisha msukule ule ambao mtu anakufa, baada ya kufa tunamchukua kimazingira, tunaenda kumweka sehemu. Hapo unaweza ukafufua nyota yako na ukatembelea kiuno. Sijui unanielewa? Kafara namba 2, natakiwa mtu kuwa ndondocha. Unajua ndondocha? Ndondocha ni yule mtu ambaye yuko hai mzima, lakini dhohofu hali, yaani muda wote anabubujika midenda, amekaa sehemu moja tu, haeleweki. Kila kitu hapo hapo unatakiwa umhudumie. Hiyo kafara namba 2. Kafara namba 3 ni kafara rahisi sana ambayo watu wengi, vijana wengi huwa wanapenda kuikimbilia humo wanavyoishi humo ulimwenguni. Wengi wanaitumia, wanamiliki magari, majumba. Hata nyinyi nikiwatazama naona kafara hiyo inawafaa kwa sababu mnaiweza, ni rahisi. Kafara hiyo natakiwa muwe katika tendo la jinsia moja, yaani namaanisha uingiliwe kinyume na maumbile, yaani uwe shoga. Hiyo ndo kafara ya mwisho. Sasa mimi nawaruhusu muondoke, mkajifikirie. Ukikubali katika ridhaa yako, katika moyo wako, basi mmoja hatarudi, kila mtu atakuja kwa wakati wake. Na kama hutaki, basi siwalazimishi.
Oa mama Nsugwe.
Nielekeze.
Mi bwana, kuna sehemu nimenasa kichwa wangu. Yaani kuna katoto fulani yako nimekaona. Nimetokea kukipenda hatari mzee wangu. Sasa hivi mimi sitaki mambo mengi. Nataka nichukue mwali niweke ndani kabisa.
Mwanangu wewe. Hivi mwanangu, hii mimi itakuwa barua ngapi napeleka? Labda ngoja nikukumbushe. Kwa mzee Hasani pale Kikotololi nimepeleka barua, au sio? Kwa bibi Makombe Kibamba hiyo nakumbuka nimepeleka barua, au sio? Shabani Lulenge kwa Lulenge pale, au sio? Tumepeleka barua. Kwingine wapi wapi hapa wapi?
Kwa Biasnati Buza pale Miogoni.
Kwa hiyo mwanangu unataka kunitoa mimi akili, au sio? Yaani sehemu zote hizo kauli ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba naoa, lakini mwisho wa siku hakuna hata sehemu moja tulokuja kufanikiwa. Mwanangu wewe.
Ndugu yangu bwana. Huyu sasa hivi mimi naoa. Naoa. Naoa.
Sema ujue mwanangu, mtoto ujue mbaya. Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi unatapeli wanawake kwa njia za barua, au sio? Unasema unaoa afu kumbe una lolote mwanangu, au sio? Ah, mwanangu, wewe ujue mwanangu sikuwezi ujue. Ah. Du.
Amna brother, unajua sometimes inatokea kama ajali, lakini lengo huwa ni kuoa.
Uongo huo.
Kasongo, ulivunja makubaliano yetu. Ina maana ulirudi kwa yule mganga na kukubali kutii yale maagano, si ndio?
Hatima ya mafanikio ya kila binadamu ipo mikononi mwake mwenyewe. Samli, bado una chaguo. Hata hivyo yule mganga alikuulizia sana. Fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Kasongo, nilishafanya chaguo. Sidhani kama naweza nikawa na maamuzi mengine zaidi ya yale.
Ndio maana watu wenye mafanikio hawapendi kuchengemana na marafiki zao wa zamani, kwa sababu ni waoga na wana fikra dhaifu. Sasa wewe Samli ni muoga.
Kweli mimi ni muoga, nina hofu ya Mungu ndani yangu, ila nikukumbushe kitu.